Wengi tulikuwa tunasubiria ukweli kuhusiana na Cadillac, gari mpya ambayo Diamond Platnumz ambayo ameweza kuinunua, na kitu ambacho kilitufanya wengi tukatamani kuweza kujua ukweli ni kwamba tulikuwa tukisikia tetesi kwamba pengine gari ile ameweza kuinunua kwa mtoto wa Bakhresa na vitu vingine kama hivyo, na sisi kama Msafi Media tukaona sio kesi kuweza kufuatilia na kuweza kujua ukweli kuhusiana na Cadillac, maana ukiangalia si gari ya kitoto, ni gari fulani hivi ya kishua zaidi, ni gari ya hela ndefu na vitu vingine kama hivyo. Katika 7 ya magari, Cadillac iko katika nafasi ya 5 na ni gari ambayo ipo katika hatua nzuri sana, na ni gari ambayo mpaka sasa hivi inauzwa kwa bei ya hela ndefu zaidi. Na baada ya kupeleleza na kuweza kujua ni kwamba wanafamilia wameweza kukiri kwamba gari hile imeweza kununuliwa kwa mtu, lakini ukiangalia wadhifa wake ni kama vile bado mpya na vitu vingine kama hivyo. Bwana, usisahau kubonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako hii lenye maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata notifications zetu na habari zetu mbalimbali. Lakini pia usisahau kututembelea ama kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram, tunatumia Msafi Media.
Bwana
Ni kuhusiana na Cadillac, gari ambayo anaweza kuimiliki Diamond Platnumz kwa sasa, na gari ile bwana, baada ya kuweza kuinunua kulizua mjadala mkubwa sana. Yeye hakuweza kutujuza kwamba ameitoa wapi, amenunua wapi na vitu vingine kama hivyo, ila kama unavyofahamu kwamba Tanzania yetu ndo nchi ya kwanza iliyojaa machawa wengi na zaidi zaidi kwamba baada ya gari hile kuweza kutoka wakaweza kufukunyua ama kufuatilia na kugundua kwamba gari hile imenunuliwa kwa mtoto wa Bakhresa na ilishanunuliwaga ikaingia hapa Tanzania na ikatembea zaidi ya miezi ukiangalia kama zaidi ya miezi 6 ama mwaka na vitu vingine kama hivyo. Hivyo Diamond Platnumz akaenda kumbembeleza mtoto wa Bakhresa. Hayo si maneno yangu, ni maneno ya wanazengo. Si tukaona isiwe kesi, tuweze kufuatilia na tuweze kujua ukweli kuhusiana na gari ile. Bwana kisema ARISTOTE, ambako ARISTOTE kama tunavyofahamu ni mtu wa karibu na Diamond Platnumz, pengine tunaweza tukasema pia ni mwanafamilia wa Diamond Platnumz.
hicho
Kuhusiana na gari ile amekiri kwa kusema ni kweli ameweza kununua kwa mtoto wa Bakhresa. Ni gari ile ameweza kwenda kumuomba mtoto wa Bakhresa kisha na kuinunua gari ile baada ya kuweza kufuatilia aina ya gari ile na pia kuweza kuipata ile bwana imetengenezwa mwaka 2016.
gari
Hivyo unaona kwamba ni gari za kwanza kwanza na zina ubora wake zaidi na zaidi, zina mambo mengi sana hapo za ndani. Unaambua kwamba zina AC ya kuweza kuseti, ina sensi kwamba wakati wa baridi gari ile inajichange kisha na kuweza kukaa joto fulani, na sehemu ya joto inajichange yenyewe ile AC na kuweza kukaa baridi fulani hivi. Alafu pia ndani ya gari ile unaambiwa kuna flat screen ya nchi 42, lakini pia kuna kafriji fulani hivi cha kuweza kuweka matunda kama vile unasafiri kutoka hapa kwenda sehemu nyingine, unaweza ukahifadhi matunda, vyakula vyako na vitu vingine kama hivyo. Ukiangalia ndani ilivyokaa ni kama design fulani hivi ya Ikulu na vitu vingine kama hivyo. Ni gari ya kishua. Gari ile unaambiwa imenunuliwa dola za Kimarekani 50,000. Ukizipigia mahesabu ni mpunga mrefu sana wa Kitanzania. Kama wewe ni mtaalamu unaweza ukapiga mahesabu alafu kisha ukanishushia comment hapo chini kuniambia kwamba gari ile imeweza kufikisha shilingi ngapi ya Kitanzania, ukitoka kwenye dola 50 kuichange na kujua ni shilingi ngapi za Kitanzania. Utanishushia comment hapo chini, utakuwa umenisaidia kinoma noma. Lakini pia sema kwamba ARISTOTE amesema sio ile tu, Diamond Platnumz ana Cadillac nyingine ambayo ipo tayari bandarini. Lakini pia ukiachana na hiyo, pia kuna Rolls Royce ambayo nayo tayari alitujuza hapo awali ameshainunua, issue ni kuweza kuifikisha tu hapa Bongo Tanzania. Kwa hiyo amesema kwamba Cadillac nyingine imeshanunuliwa, iko bandarini, ni mambo ya kuyalipia tu na vitu vingine. Lakini pia Rolls Royce naye pia muda si punde inaingia hapa nchini Tanzania na kuweza kuweka mambo sawa. Hivyo anafanya vitu kwa vitendo. Hicho ndio ambacho ameweza kutujuza mtu mzima ARISTOTE. Lakini pia kubwa zaidi ni kuhusiana na BET Award, ni kwamba wengi tunatakiwa tumsupport Diamond Platnumz, uzalendo kwanza, mambo mengine baadaye. Bwana, komenti za wana kuhusiana na hiki ambacho kime trending katika mitandao ya kijamii, gari ile na vitu vingine kama hivyo, baada ya watu wengi kusema kwamba pengine ile gari ameomba na vitu vingine kama hivyo. Komenti za wana wanasemaje kuhusiana na ndinga ile Cadillac mpya ambako kwake Diamond Platnumz ni mpya lakini ilishatumika. Kama unavyofahamu kwamba kila gari ambalo linanunuliwa na kuingia hapa nchini Tanzania linakuwa na zake, itakuwa ni rahisi kuweza kujua gari hii imenunuliwa wapi, ilitengenezwa mwaka gani na vitu vingine kama hivyo. Kuna huyu anasema nawapendaga sana watu kama ARISTOTE, Baba Levo na wengine wanaompenda Diamond Platnumz. Hivyo ndivyo ambavyo mnyama huyu ameweza kusema. Lakini Kuna mwingine anasema nani anayebisha Diamond si genius jamani, hadi leo kweli kuna watu kweli kuna watu hapo mwisho sitamalizia, ametumia neno ambalo si la kiungwana kidogo. Lakini kuna mwingine anasema Aristote umesema kweli, Simba anawakilisha East Africa, hivyo ndivyo ambavyo amesema. Lakini kuna mwingine ameweka emoji ya kusema fire, alafu mwisho akamalizia kwa maandishi akasema fire. Lakini kuna mwingine anasema eti kuruka kama nyani kwenda kuomba 10,000, hapa namuona H baba, alafu akaweka emoji fulani hivi ya kushangaa, Aristote mzee wa vikao. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kuandika. Lakini kuna mwingine anasema kweli ukimshabikia Chibu ni burudani, hamna pressure, hao bibi au BP ni burudani tu kwenye sekta zote. Bwana, hivyo ndivyo ambavyo amesema. Kuna mwingine anasema wa kwanza like, hivyo ndivyo ambavyo ameweza kusema. Lakini kuna mwingine anasema kweli Aristote wengine wanaongelea bila kujua, hivyo ndivyo ambavyo ameongea. Lakini kuna mwingine anasema jamaa anaongea pointi tupu, hivyo ndivyo ambavyo ameweza kusema. Lakini kuna huyu anasema ukiwa WCB anakuwa na nuru, afu akaweka emoji fulani ya kucheka, afu akamalizia Aristote. Hivyo ndivyo ambavyo amemaanisha. Lakini kuna mwingine amesema hatari sana Chibu Dangote, hivyo ndivyo ambavyo amesema. Kuna mwingine anasema kuruka kama nyani na kuomba 10,000, akaweka emoji fulani ya kucheka, ni kwamba amefurahishwa. Lakini kuna mwingine anasema hapa chini Simba amefurahi kuweza kumsikia Diamond Platnumz. Lakini kuna mwingine anasema kabisa Aristote, amazing news WCB for life, hivyo ndivyo ambavyo ameweza kumalizia. Lakini kuna mwingine anasema afadhali Aristote umesema, mi huwa nasema wanaompinga Diamond ni wale wasio na future platform na wengine wachawi by nature kabisa. Hivyo ndivyo ambavyo baadhi ya mashabiki wameweza kuzungumzia kuhusiana na issue zima ya Diamond Platnumz pamoja na gari ile mpya ya Cadillac ambayo ilisemekana kwamba imenunuliwa kwa mtoto wa Bakhresa, lakini ukweli ni kwamba kweli imeweza kununuliwa kwa mtoto wa Bakhresa, lakini mpaka sasa hivi iko katika mikono ya Diamond Platnumz. Na gari ile uwadhifa wake ama ubora wake unaweza ukaona ni ubora wa ubora wa nchi hii, ni ubora wa nchi za mbele huko. Ni gari kubwa yenye wadhifa na gari ambayo ukiingia katika sehemu fulani hivi za waheshimiwa, lazima waheshimiwa wenyewe watetemeke, waamke na kuweza kuishangaa gari ile ni gari ya aina gani. Wengi tumezoea kuona gari za kifahari ni Hama, lakini kuna wengine kwa wale wenzetu na sisi tumeweza kuzoea kwamba tukiona mtu kanunua RAV4 yake kubwa ama Land Rover tunaweza tukasema ni gari ya kishua, lakini gari ya kishua zaidi ni kama hizi Cadillac, Rolls Royce, pengine tukaje tukaiona Rolls Royce Diamond Platnumz atakapoingiza hapa Bongo Tanzania. Na mimi nasema kwamba akifanikiwa kuweza kuingiza gari yake hapa Bongo Tanzania, kigari changu ambacho nimenunuliwa na bosi wangu nitakifungia nyumbani, sitoweza kutoka nacho. Sijui nitapita barabara gani kile nitakapokatiza, alafu nikija nikikutana na Rolls Royce, alafu huku nkaja nikakutana na Cadillac, pengine ikawa ni aibu kwangu na kigari changu hiki ambacho nimenunuliwa na bosi wangu. Bwana, usisahau kubonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako hii lenye maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele, kuibonyeza.